Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Wema Sepetu.
Yep.
Tuko na Wema Sepetu hapa pamoja na Jacqueline Wolper. Wema Sepetu bwana anahuzunika sana kwamba sasa hivi bwana, mtu ambaye hana mtoto anabakia peke yake bwana.
Hayuko peke yake. Hayuko peke yake.
Kwa marafiki zake.
Labda marafiki zake. Lakini
Yani si maanishi kwamba yuko peke yake kwa dunia kwa marafiki zake, kwa lile kampani yake.
okay. Mastaa wengi wa kibongobongo nini, waliokuwa wengi ambao tunawafahamu wasi karibia wote si wana watoto. Wakina Irene Uwoya wana watoto, Wolper ndio hivyo wana mtoto, wakina Gigy Money, yani wale karibia wote asilimia kubwa, sasa ambao walikuwa kwenye movie wengi asili wamebaki huku kwenye mziki huku inaonekana kidogo wenyewe hawajataka kwanza kupata watoto, lakini kwenye bongo movie huku wengi washapata watoto, lakini huku kwenye waimbaji wakina Zuchu, kina Nandy, kina wengi wa madada ni wengi sana kama Wasama, yani wenyewe hawajaamua kwanza, acha tupige kwanza kazi, tukipata pesa tutapata watoto baadaye. Lakini wabongo movie wengi naona hili swala wenyewe wameshaanza, wengi wao wameshaamua kupata watoto.
Sasa Wolper ameposti tu picha kwenye akaunti yake Instagram, picha mtoto wake, alafu anakuja na kusema kwamba sorry kidogo hapo kasinzia siku yake ya photoshoot, ikabidi tumpige za kulala na makameramani waondoke. Nasema asante kwa kuvumilia sana. Nasema nguo zipo kwa bosi wake P ambaye ni Sweet Rora, barozi wa Sweet Rora. Anasema usiku mwema wapendwa na asanteni sana. Sasa baada ya kuja kupost hiyo picha, Wolper bwana nani Wema Sepetu akaja akaandika we bwana we, anasema mimi sitaki.
Respect.
Yeah. Sasa kwa sauti ya Wema sasa.
Hataki nini? We mistaki.
Yeah. Wema Sepetu huyu hapa sasa. Comment za watu zikawa ni nyingi kweli kweli. By the way, Jacqueline Wolper akaja akamjibu Wema Sepetu kwa kumwambia kwamba hapo ungeshabikia mashavu na kujua wewe mashavu, akatoto kana mashavu mazuri.
Angeshabikia nini? Kama ya Harmonize kabisa.
Sasa wewe unataka kufungwa wewe.
Hamna. Sasa watu wasiokuwa na mimi jana nilikuwa naziona hizo comment nyingi sana. Yaani baada ya kusema unajua bora hata nisingesema kwamba atakaye muongea mtoto wangu tutafikishana pabaya. Sasa iposema vile watu ndo wakaanza. Yaani kama umewachokoza kwa sababu tu wangepost tu hivi bila atanipata.
Jitu tunajua atanipata wapi mimi?
Alafu kuna hizo comment kuna jamaa wanasema mtakamatwa nyewe wada, lakini mimi niko mbali sana. Kama mimi naongea na niko mbali sana, hata nikamatia wapi? Kwa sababu mtu anajua mimi niko mbali mno. Watu wanakuta yuko ng'ambo kabisa nje ya nchi. Alafu anakuwa na comment.
Chitoholi ndani ndani huko nani atakuja?
Hata yuko liko Marekani limbali tumetulia tu kama Kimami kamwamshia moto atakafanya nini? Kama Kimami kajitoa tu hakika kaanza kumuongea vibaya atakafanya nini? Zaidi tu kuandika makala ndefu kwa sababu sema kama mimi sasa hivi sitaki kujibizana na watu. Sitaki kujibizana na watu Instagram, si kwenye comment, si nini kutukana, hapana.
Ni sheria.
Ukimtukana mwanangu mimi naenda moja kwa moja na kufungulia shtaka, unapelekwa gerezani. Sasa yeye ni mtu amemtukana mtu ambaye yuko kule China, limetulia tu kule, alafu anasema nafuata umbea wa kibongo bongo, anaweza kumtukana mtoto wako, utalifanya nini? Zaidi ya kwanza huyu jamaa yuko wapi? Unaweza location inasoma China, Taiwan, mara wapi, mara huko. Sasa hapa nimeshapotea tu, hata tu nimtukane na mimi. Inabidi nitukane, hamna namna.
Umeingia saa kwamba inshallah baby na wewe soon utapata.
Wema Sepetu.
Wanamwambia Wema Sepetu bwana.
Ya inshallah Mwenyezi Mungu atakubariki tu.
Kwa sasa kwamba Wema Sepetu we nijibu basi na mimi dada Wema na mimi nilizike na maana nakupenda sana. Kwa sasa kwamba Wema na wewe ndo unafuata zamu yako. Umeingia sawa kwamba Wema sasa nikushauri Wema, fanya mpango uje utafute wetu. Achana na wale wala chipsi. Anasema hiyo gari inafaa kusukumwa na wala kishumba asubuhi au dona. Anasema hizo sharobaro zenye unamiliki hakuna chenye zinaweza kukufanya. Anasema trust me.
Kwa maana yake hizo sharobaro zenye unamiliki hazina chenye cha kukufanya. Ni bora kaja huku kwetu.
Anasema njoo tusukume na wala kishumba.
Asubuhi unakula ugali mkubwa. Njoo hapa kwetu.
Kishumba ni nini?
Sijui labda ni msosi fulani hivi ambao ukiula mtu unapata nguvu na joto la kutosha. Sijajua ni nini kishumba. Ni madawa ya kulevya. Kishumba.
Sasa kwamba mnalazimishaga kuwa chawa kwa wengine.
Mwingine anasema kwamba sio mzuri, anasema kwamba sio vizuri kumjibu mwenzio hivyo. Kama wewe Mungu kakupa, shukuru Mungu, kila kitu ni mipango ya Mungu bwana. Huyu hapa ni yule aliyemjibu kwamba Wema Sepetu na wewe ndo utafute wako. Jamani gani? Unasema kwamba hutaki nini Wema Sepetu, hutaki nini? Na wewe zaa sasa, muda wako ndo huu, usije ukafa hata mtoto wa kukuombea dua huna.
Jamani. Kwani yeye hataki? Anataka, sema tu ni kwamba Mungu tu naye pia hajaamua kwa wakati huu kumpatia mtoto. Mtoto analilia kwa sababu wote ukiangalia mastaa imeshakuwa kama vile ni sifa, wakina Tunda wana watoto, yani watu ambao tulikuwa tunawafahamu hakamwona kama vile akajatulia hivi akadada aka kweli akatolewa, sisi wana watoto. Unaona watu wengi sana sisi wakina Vanessa tumeona hivyo, yani wengi wao wamesema washapata watoto. Sasa Wema Sepetu sio kwamba eti hataki. Rafiki zake kina Ezekiel wana watoto, wakina Kajala wana watoto. Yaani mtu ambaye anaona mpaka anakuwa jinsi nimebaki peke yangu. Sio kwamba hapendi, ila sema tu Mungu hajaamua kumpatia mtoto kwa wakati huu. Mtakuwa mnamuongea sana.
Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema Wema kama mimi basi. Kama mimi basi kishununu dwamani niekee huyo awe my future husband, nishambuku. Umeelewa?
Anamwambia WOLPER sasa hapo.
Anasema WOLPER Wema kama mimi basi kishunu dwamani.
Ndio jamani.
Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Wema Sepetu, Mwenyezi Mungu atakutunuku na wewe inshallah. Kwa sababu kwamba Madam Wema, hebu na sisi tupate baby bwana. Tunakwama wapi? Anasema weza hata na fukara tu. Anasema mimi nipo na kipa, kwamba mimi nipo na tutapata katoto kazuri.
Wema Sepetu.
So huyu hapa hii ni fukara. Anasema bana zaa hata na fukara, mimi nipo.
Unaogopa nini? Of course unakuta unajua unaweza kupata hata kashikaji ka kijijini afu kakamwambia babu yake, babu yake akashughulika dawa mpaka mtoto akapata mtoto chapu. Inabidi wacheki unapanda pia hata aje hata kwetu huku hivi. Tutapeleka hata kwa mababu huko.
Sasa kwamba da kama dogo amependeza hivyo, vipi ungezaa na Kanumba enzi hizo? Ingekuwa ni hatari.
Nani huyo? WOLPER.
Hao ndio wanatafuta kufungwa.
Yaani nyewe mnatafuta mgogoro.
WOLPER huyo anaitwa Justin
Anamuona, ashamuona.
Anasetas Alibogasti.
Huyu yuko Korea. Huyu huwezi kumpata huyu. Huyu yuko hata Paraguay kabisa huko ndani ndani.
Anasema anaitwa Justin Anicetus Alibogasti.
Huyu hata yuko Uruguay, huyu aweza akawa hapa Afrika hapa. Yuko Amerika huko kabisa.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.